Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusii ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito kwa Feisal Salum ama Feitoto, na Feitoto kama tunavyomjua mchezaji huyu ameweza kumjibu Haji Sunday Manara, kwa sababu hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Feitoto kwenda kukutana na waajiri wake wa zamani ambao ni Yanga Sports Club akiwa katika timu ya soka ya Azam Football Club. Sasa ngoja turudi kwa kile ambacho ameweza kukiposti ndugu Haji Sunday Manara, kisha tutakuja kukujuza alichokisema Feisal Salum. Cha kwanza, Haji Sunday Manara kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kumposti Feisal Salum akiwa amebeba juisi za Azam akiwa anaelekea mkoani Tanga wakitokea jijini Dar es Salaam, ambapo Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Azam Football Club mnaitafuta nongwa ya Kiunguja sasa, wai mumbebeshe juisi Zanzibar Finest, akamtagi Feisal Salum. Kisha akaendelea kusema hivi, hakawi huyo baadaye kusema alikuwa anakuna nazi za official Bakhresa Food au mmesahau ugali na sukari. Huyo ni Haji Sunday Manara akituma kijembe kizito kwa Feisal Salum Feitoto. Sasa Feitoto ifahamike kwa upande wake ameweza kufunguka kuelekea katika mchezo huu na kukijibu kijembe ambacho kimeweza kutolewa na ndugu Haji Sunday Manara. Cha kwanza, Feitoto ameweza kusema kwamba Yanga wala wasizani kama atapoa katika mchezo huu kama akipewa nafasi ya kucheza. Unavyoambiwa, kiungo wa Azam Football Club Feisal Salum amesema yupo fiti na tayari kuipambania timu yake itakapomenyana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kauli hiyo ya Feitoto ni kama salamu kwa viungo wa Young Africa wakiongozwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Salumu Abubakar Shwaboy, Pacome Zouzoua, mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Mkude, ambao atakutana nao kwenye mchezo huo wa ngao ya jamii utakaochezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Kiungo huyo amejiunga na Azam katika usajili wa dirisha kubwa la usajili akitokea Young Africa. Feitoto amesema amejiandaa kukabiliana na viungo wa timu pinzani ili kuhakikisha wanaifunga Young Africa na kufuzu kucheza hatua ya fainali ya ngao ya jamii. Feitoto amesema katika mchezo huo hakuna kitu kingine wanachokihitaji zaidi ya ushindi ambao lazima waupate ili wasonge mbele na mwisho wa siku wawe mabingwa wa ngao ya jamii. Feitoto ameongeza kuwa anaheshimu ubora usajili ambao Yanga wameufanya katika kuelekea msimu ujao, lakini hiyo haimfanyi ahofie watakapokutana nao. Kwa kushirikiana na wenzake anaamini watapata matokeo mazuri. Feitoto tunamnukuu maneno yake, alisema hivi: malengo yangu makubwa katika msimu ujao ni kuipa Yanga makombe. Kwa kuanza tutaanza na ngao ya jamii, kwa ni kombe hilo litatuongezea hamsa ya hali ya kujituma tuchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Binafsi nimepanga kuisaidia timu yangu ya Azam kwa kuipa matokeo mazuri ya ushindi katika mchezo huo ambao tutakwenda kubeba kombe hilo la kwanza msimu. Hatutakuwa na mchezo mwepesi pia kwao, kila mtu amejiandaa vyema mazoezini, hivyo kazi kubwa itakuwepo kwangu. Nipo fiti na tayari kuipambania timu yangu ya Azam dhidi ya waajiri wangu wa Azam wa zamani ambao ni Yanga Football Club. E bwana, huyo ndiyo Feitoto. Tuona kwa upande mwingine kwa sasa yuko tayari kwenda kuiadhibu klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunashuhudia Manara kwa upande mwingine ameweza kuposti kijembe, lakini Feitoto yupo tayari kwenda kukabiliana na Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho kinaendelea huko katika mitandao ya kijamii kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, je, ni timu gani itaibuka na ushindi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyapitia. Asante, bye bye.